Acha nikasoma.
Kuna salamu alitoa hapo ilinifurahisha.
Sadakta. Haya. Salamu yenyewe inasema hivi.
Haya, soma soma mwalimu.
Alitoa Warumi 16:16.
Inasemaje?
Salimianeni kwa busu takatifu.
Salimianeni We mchungaji, endelea.
Makanisa yote.
Watu haya, kuja ujitetee.
Msomaji, uko tayari?
Naam. Sana tena.
Nisomee kitabu cha Ayubu 11:2.
Aya, kitabu cha Ayubu Oh, ya 11.
11:2.
Ayubu 11. 11:2.
Ehe.
Alafu sijamuelewa huyu. Haya, 11:2 anasema, je, huu wingi wa maneno
Je, huu wingi wa maneno usijibiwe?
usijibiwe na mtu aliyejaa maneno, je, ahesabiwe kuwa na haki?
Ehe. Waachie hapo. Kwa hivyo ndugu yangu mwenye ametoka hapa alikuwa na maneno mingi. Sasa wacha mimi nimpe neno, si maneno. Wacha mimi nimpe neno. Amekuja akasema sisi tunaharibu siku ya Sabato kwa sababu sisi hizo ni njia ambazo zilikuwa zimewekwa. Ya pili nikaona ni kama anazingatia sheria za Musa sana, na Musa wakati alikuwa Musa aliondoka na Yesu Kristo mfalme wakati alipofika akakuja akaondoa sheria za Musa na akaweka sheria ambazo si za kuumiza tena Mkristo. Sasa msomaji, nisomee kitabu cha Methali 16:25.
Naam. Haya, Methali 16 25 inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa
25. Iko njia ionekanayo sawa,
machoni pa watu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Lakini mwisho yake ni njia za mauti. Sasa unapofuatilia njia ambazo ni njia za dini, kwa sababu mmeniambia nisingie, lakini kuna njia ambayo si sawasawa machoni pa Mwenyezi Mungu. Hizo njia ni njia gani? Nisomee Korani 5:47.
Aya, Qurani 5:47. Suratul Maida 5:47 inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasema
Watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasihukumu kwa kufuata yale yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu, basi hao ndio maasi.
Safi. Safi. Kwa hivyo msipofuata njia ya Mwenyezi Mungu kuna hukumu, mutahukumiwa. Msomaji akasema mimi nimekuja hapa bali sijatoa siku ya Sabato ni siku gani. Msomaji, nisomee kitabu cha Marko 10, ya Marko 16 mstari wa kwanza.
Naam. Marko. Haya, Marko 16 Mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Acha nifike hapo, mwalimu wa Kisabato. Marko 16:1. Kitabu chenyewe kamejificha. Haya, 16:1 nimefika, inasema hata Sabato ilipokwisha,
Hata ngoja usiende haraka haraka. Hata Sabato ilipofanya nini?
Ilipokwisha Kupita.
Ehe, twende.
Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Ilipokwisha kupita, Twende. Safi.
Hata alfajiri mapema,
Hata alfajiri mapema, Simamia hapo.
siku ya kwanza ya juma.
Sasa siku ya kwanza ya juma ni siku gani? Kwa maana tumesoma hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu akanunua mafuta, walidhani Yesu bado amelazwa pale kaburini, waende wakampake. Lakini walipofika walipa alfajiri mapema siku ya kwanza ambaye ni Sunday. Saturday imeshapita siku ya Sabato. Sasa tunaanza siku ya kwanza ya Sunday. Ehe, tusoma.
Inaendelea kusema wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayevingirisha lile jiwe malangoni pa kaburi?
Inasema Wao kwa wao. Safi.
Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno.
Safi.
Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe. Wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa.
Amefufuka. Kwa hivyo simamia hapo, tusiende sana. Sasa mimi ni tafadhali tafadhali, Waislamu wenye mko hapa, unaposikia Korani inasomwa inastahili ufanye nini? Korani 7:204 nisomee hapo.
Haya
Unaposikia Korani inasomwa inabidi munyamaze. Soma 7:204, soma
7. Haya, Qur'ani Sura Araf 7:204 inasema,
na 4. Kwa sababu nimesikia wanapiga makelele hapa.
na isomwapo Qur'ani isikizeni na nyamazeni ili mpate kurehemiwa.
Inasema, na isomwapo Korani isikilizeni, nyamazeni ili muweze kulemewa
Tayari kurehemiwa.
Kurehemewa.
Safi. So tumepata sasa. Mimi nataka niulize Korani, Waislamu wanapoingia msikitini wanaambiwa wafanye nini? Korani ya 62 mstari wa 9.
62:9 Qur'ani inasema hii kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi. Inasema
Enyi mlioamini,
hii heri mlioamini,
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
yaani mukisikia kukiadhimisiwa Allahu akbar, mfanye nini? Soma.
anendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
Enendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu,
Kufanya hivyo ni bora kwenu.
ikiwa mnajua basi fanyeni.
Safi. So mnaposikia inaadhimisiwa, endeni mufanye hivyo, na mukisaingia wakimaliza wafanye nini? Mstari wa 10, soma.
Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu.
Na itakapokwisha kila mtu aende kwa biashara yake,
Na inasema na mkumbuke Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Ili mtafute kenye mnaenda kutolea Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, ili usiende msikiti mikono mitupu. Hiyo sio siku ya kusali, ni siku ya kuenda kukiamidiwa. Munaenda ikisaisha tawanyikeni muweze kuenda biashara yenu. Sasa je, mimi nauliza Biblia, ukifanya kazi siku ya Sabato utafanyiwa nini? Kutoka 35 mstari wa 10 na Kutoka 31 mstari wa 15,
Kutoka
31:15.
31:15, kitabu cha Kutoka.
Safi.
Inasema
Inasema
kazi itafanywa siku sita,
kazi itafanywa siku 6,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
lakini siku ya 7 twende soma.
Takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya saba, hakika yake atauawa, atauawa.
Hakika yake ni nini? Hakika yake atauawa. Mathayo 17 mstari wa 19.
Mathayo 17.
Mstari wa 19.
Acha nifike hapo.
Mimi nadhani nimewatolea siku ya Sabato ni lini. So mwalimu asikuja hapa aseme mwalimu hajatoa sijui nini Friday sijui Saturday. Nimewatolea hapo. So nisomee hiyo.
Inasema kisha 17,
Kisa 17 mstari wa 19.
inasema kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Wakisema
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Yesu akawaambia
Kwa maana mimi nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya hadharani, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Simamia hapo. So wakati Yesu Kristo Alipokuwa na wanafunzi wake kuna maswali walikuwa wanamuuliza, ndio Yesu akaweza kuwajibu hiyo. Lakini sasa mimi ninauliza Nehemia, wakati walikuwa wakifunja Sabato aliwaambia nini? Nehemia 13 mstari wa 15 kuteremka, twende.
Nehemia
Nehemia 13 mstari wa 15.
haya 13:15. Kitabu cha Nehemia inasema hivi: siku hizo naliona katika Yuda
Nasema Twende.
siku hizo naliona katika Yuda watu wengi waliokanyanga mashinikizo ya mvinyo siku ya Sabato, na wengine waliochukua miganda na kuwapakia punda zao, tena na mvinyo na zabibu na tini na namna zote za mizigo walioileta Yerusalemu siku ya Sabato.
Safi. Safi.
Nami nikawashuhudia juu yao siku ile walioyauza vyakula. Tena wakakaa humo watu wa Tiro walioleta samaki na biashara za kila namna, wakawauzia wana wa Yuda
Safi. Wakahusia wana wa Yuda.
siku ya Sabato.
Lakini Nehemia alifanya nini?
Inaendelea kusema, na mumo Yerusalemu ndipo nikagombana na wao wakuu wa Yuda,
Nasema Nehemia hakufurahia, aligombana nao akiwaambia namna gani?
nikawaambia, ni neno mbaya gani hili mnalolifanya nyinyi
Akawaambia ni neno mbaya hili mnaofanya nyinyi
na kuinajisi siku ya Sabato?
na kuinajisi siku ya Sabato. Kwa hivyo nitawaachia hapo, nawapigia kwa hili nikienda.
Haya, huyo ndio mwalimu wa Kikristo huyo. Sasa mwalimu, tunazungumzia siku ya Sabato.
Naam.
Ni siku gani? Nataka nimkaribishe mwalimu, lakini kabla sijamkaribisha, Wakorintho wa kwanza 15:34.
Sawa. Wakorinto wa kwanza.
15:34.
Haya, kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza 15:34.
Tumieni.
Inasema tumieni akili kama ipasavyo.
Kama sasa mwalimu wangu, nataka tutumie akili. Tumfundishe huyo mwalimu wa Kikristo. Ukisikia mosi ni siku gani hiyo?
Moja.
Moja, sawa?
Safi.
Tuanze kuhesabu.
Ya kwanza.
Jumamosi siku ya kwanza.
Sawa.
Jumapili siku ya ngapi?
Ya pili.
Jumatatu siku ya ngapi?
Ya tatu hiyo.
Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Ya nne. Ya tano. Ya sita. Ya saba.
Kumbe siku ya Ijumaa, siku ya saba ya Sabato ni siku gani?
Ijumaa.
Haya, Ustadh Abubakar. Ustadh Abubakar Koech.
Alafu ni kuadhiniwa, sio kukidhiniwa. Asisahau hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ndugu zetu ambao kwamba hawajabahatika kwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu ipate kuwa pamoja nanyi daima. Nafikiri ndugu yetu aliyekuja hapa bado ni mwanafunzi, lakini kajipa jina mwalimu.
Sana.
Ndio kwa maana hata Qur'ani iliposema kusadikisha akasema kusindikiza. Qur'ani ilikuja kusindikiza, ilikuja kusadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Sasa mwalimu, kwa nini haya matatizo yanapata 9:39 Yohana asipate matatizo?
Hatari. Naam. Haya. 9:39.
Inasemaje?
Inasema Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humo kwa hukumu, ili kwa hukumu, ili wao wasioona na waonao.
Ndiyo. Ili kwa hukumu, endelea. Wafanyeje?
Inasema ili wasioona waone.
Tulia. Maneno haya anayasema Yesu, amekuja ulimwenguni humu ili kuhukumu, ili wasioona wapate kuona. Kuna vipofu walikuwa katika zama za Yesu. Yesu akawapona, Yesu akafanya miujiza wakapona, wakawa wanaona tena. Teremka mwalimu.
Inasema na waonao wawe vipofu.
Na kumbe wale wenye macho wawe nini?
Vipofu.
Na ndugu yetu hapo kando yako ana nini?
Ana macho kipofu, kipofu.
Kumbe Yesu amekuja kumfanya nini? Kumbe yeye ni nani? Sasa tulie, sikize. Kwa hivyo amekuja hapa na swala la Sabato.
Sana.
Kwanza Mungu anasemaje kuhusu hiyo Jumamosi? 2:65 Qur'ani.
Aya 2:65 Qur'ani.
Tega masikio mchungaji. Nikimaliza hapo nakuja na kupa mic sasa twende kazi hapo.
Yaani anafanya research katika uwanja wa vita.
Hapa Mwalimu teremka haraka haraka.
Aya 2:65 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Teremka.
Kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Ndiyo.
Basi tukawaambia, kuweni manyani wadhalilifu.
Ndiyo. Nani? Kumbe wale walioasi Jumamosi Mungu aliwageuza kuwa nini?
Manyani.
Asante. Hao ni kina nani? Tanbii mwalimu, teremka hapo.
Aya tanbii inasema Mayahudi walikatazwa katika dini yao kufanya kazi siku ya Jumamosi.
Ndiyo. Ala, kumbe hiyo Jumamosi ama siku ya Sabato ilipewa kina nani?
Mayahudi.
Na huyo ni Myahudi ama ni Mkenya?
Mkenya huyo.
Kumbe Sabato haifanyi nini?
Haimuhusu.
Hiyo Sabato ilipewa Wayahudi. Unaona bana, na Mungu aliwageuza kuwa kina nani?
Manyani.
Kwa manyani. Je, ni kweli walipewa Wayahudi? 31:13 Kutoka.
Haya, kitabu cha Kutoka 31.
31:13. Hebu sikiza hapo ndugu yangu, Sabato haikuhusu. Na usiposilimu fi nari jahannam khalidina fiha abadan.
Khalidina fiha abadan.
Yaani huko jahannam hautoki. Teremka mwalimu.
31:12 inasema, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi katika vizazi vyenyu vyote.
31:13. Ndiyo. Kwa nini? Kati Tulia. Mungu anamwambia Musa, ewe Musa, nena wewe na kina nani?
Wana wa Israeli sabato zangu,
Ya kwamba mtazishika nini? Kwa kuwa sabato hizo ni ishara kati ya mimi na nani?
na nyinyi.
Hawa kina nani?
Wakenya hawa.
Hawa wanawaambia watashika sabato ilikuwa ishara kati ya Kumbe sabato ilikuwa ni ishara kati ya Mungu na kina nani?
Waisraeli wale. Waisraeli, sio Wakenya.
Sio kina nani? Na huyo ni nani?
Huyu Mkenya.
Inna lillahi Hii ni msiba.
wa inna ilaihi rajiun.
Hii ni msiba kwa maana Mungu tayari Mungu kawapa Israeli sabato. Ndio Mungu akasema katika 763 Qur'ani, aya hii aliigusa. Lakini si kusindikiza, kusadikisha.
7 163 inasema, na wanakuuliza habari za mji ambao uliokuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria Jumamosi.
Inasemaje? Ndiyo. Tulia. Watu hao waliokuwa wakivunja sheria Jumamosi kina nani? Teremka mwalimu.
Inasema ambao waliambiwa wasifanye kazi siku hiyo, wafanye ibada tu.
Lakini
Inasema na kazi yao ilikuwa ni uvuvi.
Tanbii yake.
Tanbii yake. Inasema hivi tanbii yake. Acha nifike hapo tanbii yake mwalimu. Inasema Mayahudi katika dini yao.
Ndiyo. Mayahudi katika, sio Wakristo. Huyo ni Myahudi ama ni Mkristo?
Mkristo.
Ala, Wayahudi katika dini yao walifanywaje mwalimu?
Inasema Mayahudi katika dini yao walikatazwa kufanya kazi yoyote Jumamosi.
Ala, walikatazwa kufanya kazi yote siku ya nini?
Ya Jumamosi.
Kina nani hao?
Wayahudi.
Msiba. Na huyo ni Myahudi.
Kenya.
Mwalimu.
Naam.
Musa alipoambiwa na Mungu anene yeye na wana wa Israeli, alinena nao kuambia siku kuhusu Sabato 35:1 hapo Kutoka.
Kutoka 35:1 inasema Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuambia maneno aliyohusia Bwana ni haya, kwamba myafanye.
Ndiyo. Yapi? Ndiyo.
Fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa.
Ndiyo. Ala, kumbe ni siku ya kufanya nini?
Ya kustarehe.
Si siku ya kwenda wapi?
Kanisani.
Kumbe wanafaa wastarehe. Waende kule kwenye nini? Kwenye Kule kuogelea kule toaje kule?
Mombasa raha kule. Beach.
Na kando na beach kuna zile unaogelea zile mtaani mtaani zile.
Swimming pool.
Swimming pool, unajua mambo mengi yatupita wazee nao.
Swimming pool.
Swimming pool. Unaona bwana?
Sana.
Sasa kumbe ni siku ya kustarehe. Sawa?
Sana.
Lakini hapa badala ya kustarehe wanaenda wapi?
Kanisani.
Msiba.
Hatari.
Kwa hivyo Biblia mzee wangu haikujui. Lakini kwa nini Mungu akatoa Jumamosi baada ya Waisraeli kukaidi amri na sheria za Mungu? Waebrania 4:4 mwalimu.
Haya, kitabu cha Waebrania.
Sio kuimba tu e baba, e baba, e baba pokea sifa.
E Baba pokea sifa.
Inua Yesu, inua. Chezea Yesu, chezea. Sasa jamani, Yesu anamchezea amekuwa rais.
Hatari.
Jamani msiba mwalimu.
Naam.
Hebu teremka nimkange vizuri.
Sana. Kitabu cha Waebrania 4:4 inasema, kwa maana imenenwa siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
Ndiyo. Ndiyo. Teremka. Teremka.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wamo waliohubiriwa habari zile za zamani,
Ndiyo.
Ndio.
Waliokosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Aweka tena siku fulani,
Ala, kumbe Mungu baada ya Wanaisraeli kuasi akatoa Jumamosi akaweka Aha, sasa hiyo siku ndio siku ya Ijumaa katika sura Ijumaa.
siku ingine fulani.
Katika sura ya Ijumaa Mwenyezi Mungu anasema itakapoadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, basi nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na wacheni biashara. Kufanya hivyo itakuwa ni bora kwenu. Sasa je, Yesu aliingia wapi siku ya Sabato? Huyu ndugu yangu mwalimu, anaingia wapi siku ya Sabato huyo?
Naam, kanisani.
Kanisani. Hebu Yesu aliingia wapi? 4:16 Luka.
Haya, 4:16 kitabu cha Luka inasema hivi, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Inasemaje mwalimu? Hapo na siku ndiyo kama mpe.
Anayo.
Tulia. Kumbe siku ya Sabato Yesu kaingia wapi?
Naam, sinagogi.
Na sinagogi nini mwalimu? Ukurasa 1229.
Ukurasa 1229 katika wenye kuandika, namu inasema sinagogi, msikiti wa Wayahudi, msikiti, msikitini, kanisani, Pamba na moto inachoma sana.
Ndiyo. Kumbe sinagogi ni nini? Na Yesu alikuwa anaenda wapi? Lakini yeye anakwenda wapi? Kumbe yeye na Yesu pamba na nini? Itakutana kweli? Inachoma sana mwalimu. Mungu anapenda, Mungu anataka Sabato ama hataki? Hosea 2:11.
Kitabu cha Hosea mbili ngapi mwalimu wangu?
2:11 mwalimu.
2:11. Nami nasema hivi tena, sikukuu zake na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake na mkusanyiko yake yote yaliyoamriwa, nami nitaiharibu mizabibu yake.
Ndiyo. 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 Kuna kitu umeruka. Hosea 2:11, rudia vizuri.
Hosea 2:11 inasema tena sikukuu zake na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake na makusanyiko yake yote yaliyoamriwa, nami nitaiharibu mizabibu yake.
Ndiyo. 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 Tulia. Kumbe Mungu amekataa Sabato. Unasoma kitabu gani hicho?
Kitabu cha Hosea, Biblia
Ndio nauliza Biblia gani? Imprimatur.
hii ya kawaida.
Aha. Kumbe Mungu anasema atajaribu nini?
Hii sabato.
Sabato. Na akasema nini katika Isaya 1:13? Alafu tumpe kipaza sauti. Teremka mwalimu.
Kitabu ni cha Isaya 1:13.
Inasemaje?
Inasema msilete tena matoleo batili,
Msilete tena matoleo batili.
uvumba ni chukizo kwangu.
Uvumba ni chukizo kwangu.
Mwezi mpya na sabato
Kumbe mwezi mpya na Sabato ni chukizo kwa nani?
ni chukizo kwa Mungu.
Kumbe Mungu hataki nini?
Sabato.
Na wewe ndugu yangu dini gani?
Sabato anayo.
Mpe mic nimsalimie kwanza. Mzee wangu, ulisema unaitwa nani?
Yes. Hello. Yusufu.
Yusufu. Sasa Yusufu, kitu kimoja ulitoa hapa aya katika Qur'ani. Qur'ani itakapokuwa inasomwa watu wafanye nini? Wanyamaze. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa sio Qur'ani hiyo tafsiri. Qur'ani katika lugha ya tajwidi, katika lugha ya fasaha ya Kiarabu ikisomwa watu wanafaa kunyamaza, sio tafsiri. Alafu umesema wewe ni kanisa lako, umesema wewe ni Msabato.
Ndio.
Dini yako wewe, dini yako ni gani?
SDA Adventist Church.
Dini yako ni SDA Adventist Church.
Yeah.
Wacha nikusalimie tu. Kutoka 28. Ilivyo salamu za jioni.
Salamu za jioni hizi. Haya, kitabu cha Kutoka 28.
Ndio. Inasemaje?
Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
Siku Sadakta. Mpe kipaza sauti.
Anayo.
Mtumishi wa Mungu, ikumbuke siku ya nini?
Yes. Ya Sabato.
Kumbe Sabato ni nini?
Ni siku.
Sio nini?
Ati?
Sio nini?
Ni Sabato.
Sabato ni siku, kweli si kweli?
Si ni siku ya kuabudu.
Ubarikiwe, sio dini, kweli si kweli?
Kwani
Mzee wangu, Sabato ni siku, kweli si kweli?
Sabato ni siku ya Mungu.
Very good, sio dini, kweli?
Sabato ni siku ya Mungu ambayo
Ni kweli. Hebu rudia tena kusikia, hajasikia mwalimu. Unajua atanifahamu eh?
Alikuwa na gogo.
Atanifahamu. Atapata hizi habari eh?
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Mpe kipaza sauti.
Anayo.
Yusufu, Mungu anasema ikumbuke siku ya nini?
Yes. Ya Sabato.
Kumbe Sabato ni nini?
Sabato ni siku ya saba ambaye ni ya kuabudu,
Sio dini, kweli si kweli? Ni kweli, hapo hata mimi nakuunga mkono, sio nini?
si ni dini.
Wapi? Msogezee Biblia. Wewe nilikwambia nakukuta tu. Mwalimu atupatie sabato ni dini, nibatize hapa hapa. Na kanisani tutakuwa tunakwenda tu. Iko
Soma gani?
mpewe Kutoka 21. Nilikwambia utarudi kwa mwanafunzi.
Yaani anaenda kugogo huyu.
Yaani Ustadhi Mwanio, usipate shida.
Na
Daktari ashafika.
Inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase
Anataka usome kwa simu yake, sitakuwa ni vizuri.
yake. Haya.
Wacha umesema Kutoka 20.
8.
1:8.
Yako 21 mtihani.
Wewe kwa 21. Anza 8.
Haya, twende moja kwa moja mpaka 8.
Kwanza mimi namsikitikia kwanza ni inna lillahi.
Wa ina ilaihi rajiun.
Kwanza hana kitabu, kweli si kweli?
Sana.
Pili hana dini, kweli si kweli?
Kweli.
Tatu hana Mungu, kweli si kweli?
Kweli.
Nne hana mtume, kweli si kweli?
Kweli.
Msomee andiko.
Haya, inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ndiyo.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
Lakini ndiyo mpatie. Iko sawa andiko?
Ya iko sawa?
Inasema sabato ni nini?
Ni siku ya Bwana.
Na wewe umesema dini yako dini gani?
Ni ya Adventista.
Alafu naomba Abu kidogo utasonga kando sababu nataka nimuone vizuri. Wewe umesema dini yako dini gani?
SDA.
Na tumepata kumbe SDA ni siku Seventh Day Adventist. Usema wewe ni msabato. Tumepata sabato ni siku ya kuabudu nani?
Mungu.
Sio dini, kweli si kweli?
Ye, ni siku ya Mungu
Sio dini, kubali. Ni siku ya nini?
ya kuabudu.
Sio nini?
Sawa, si dini we.
Kwa hivyo wewe hauna nini?
Mimi
Waislamu takbiri.
niko ndani.
Kwa hivyo wewe hauna nini?
Ngoja kwanza.
Na ngoja.
Pana piga takbiri, mnapiga tu hata mjui mnapigia nini.
Takbiri tunapiga tu. Hebu Waislamu takbiri. Hajaelewa. Waislamu takbiri. Waislamu wanasikia raha, kumbe wewe hauna dini. Sema nakusikia, ulikuwa unasemaje?
Mimi ninasema niko na dini yangu ambaye ni siku ya Jumamosi.
Siku tumepata sabato ni siku, kweli si kweli?
Ni sawa, lakini kwa Biblia inaposema ni siku ya ibada ambaye ni siku yangu
Sasa hebu mpatie wewe kwanza. Mpe wewe mwanangu, mwanangu upo baba?
Naam, nipo.
Changamka. 31:13 Kutoka. Huyu nilikwambia kazi yake nyepesi, rahisi.
Sana.
Maliza kwanza, teremka.
31 13.
13.
Na kuambia hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi.
Kwa nini? Mpe.
Ana.
Mungu anamwambia Musa anene na kina nani?
Na wana wa Israeli
Ya kwamba watazishika nini?
watazishika sabato zake
Kwa kuwa sabato ni ishara kati ya Mungu na kina nani?
na wana wa Israeli.
Wewe Muisraeli.
Mimi
Waislamu takbiri. Atafahamu. Wewe Muisraeli?
nani Mwisraeli?
Kumbe wewe si Muisraeli. Kumbe wewe ni Mkenya kama mimi. Omogaka, Mbiore.
Twende tu
Unatoka Suneka, unatoka Kisita. Hapo kuna habari nyingine imekuja. Unatoka Kisuneka ama unatoka Kisita, unatoka sehemu gani?
sasa. Mahali ulikuwa unataka nikujibu ni baadhi ya siku ama ni baadhi ya dini?
Ndio. Hebu subiri. Siku ya Sabato unaruhusiwa kwenda kuvuna shambani?
Siku ya Sabato haistahili.
Sasa Yesu akushika Sabato, mpe huyo. Luka 6:1. Watafahamu.
Hapa ako kwa university.
Hapa uko katika kichuo cha Bwana Mtume Muhammad kuwatoa watu juu kuwatia nini?
Sallallahu alaihi wasallam. Kuwatia kwenye nuru.
Teremka.
Inasema 6:1 Luka. Ikawa siku ya Sabato, mmoja alikuwa akipita kati ya mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja misuke na kuyala anayo.
Akipita katika mashamba ndiyo. Mpe. Wanafunzi wa Yesu wakawa wanafanya nini siku ya Sabato?
Walikuwa shambani
Ati
wakifunja.
walikuwa shambani eh?
Na wewe siku ya Sabato unafaa kwenda shambani?
Then nategemea.
Inategemea.
Yeah.
Sasa wewe Yesu hakuja kushika Sabato, kwa maana Mungu tayari aliyekuwa ameshaondoa Sabato. Hosea 2:11. Hosea 2:11. Sabato iliondolewa kitambo ndugu yangu.
Hosea, kitabu cha Hosea 2:11.
Inasemaje?
Acha nikukamatie Hosea. Hosea. Kitabu cha Hosea 12 12.
2:11.
Ndio kitabu kadogo Hosea. Maskini ya Mungu. Kitabu ka Hosea. Safi, niko pale kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea 2:11 kwa wale wenye kuandika.
Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu inshallah. Barakallahu fikum wa jazakallahu khairan. Hebu Wakristo wa kweli, Wakristo. Wakristo mbona siwaoni? Hebu Waislamu tena mkono juu. Oh, mashallah. Wakristo wa kweli.
Huyu ni Mkristo kweli?
Huyu si SDA, unajua SDA si dini. Kwa hivyo hana nini, kwa hivyo si Mkristo.
Kweli. Hana dini.
Msomee mwalimu.
Safi. 2:11 Hosea nasema tena nitakomesha furaha yake yote na siku zake, na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake.
Ndio. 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 Mpe. Mungu anasema atakomesha nini?
Nakomesha sabato zake.
Sabato, eh?
Yeah.
Kumbe Mungu tayari amekomesha nini?
Sabato.
Na wewe unaendelea na nini?
No. Hebu soma hii andiko vizuri.
Oh, asome vizuri, eh?
Safi, nasema Hosea 2:11, naona ni kitabu kipya.
Hiyo kipya.
Safi, nasema tena
Ndio. Ndio.
nitakomesha furaha yake yote
Tena itakomesha furaha yake yote na nini?
na sikukuu yake na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake.
Ndio. Kumbe Mungu anakomesha nini?
Sabato zake.
Kumbe sabato hakuna, mpe huyo. Kumbe Mungu amekomesha nini?
No, nyinyi hujaeleza hii andiko vizuri. Mungu anakomesha sabato kwa wale wenye wanaharibu sabato zake.
Hala.
Si eti anakomesha kwa wale wenye wanaabudu sabato yake. No.
Wanakomesha.
Anakomesha na anaharibu kwa wale ambaye wanaitumia vibaya.
Haya, mpatie malize, naona msomaji anaashiria jambo fulani.
Kuna kitu hapa. Maana nasema na makusanyiko yake yote yaliyoamriwa.
Ndio. Mpe. Kumbe aliyofanywa nini? Kumbe Mungu amekomesha nini?
Ndio nimekueleza hivyo.
Hiyo mic pekee nakukataa. Hebu mtengenezee. Mpe mic. Sasa ndugu yangu, tusikwende mbali, kwa maana naona sitaki kukupeleka mbali. Yesu ndiye mwalimu. Ukisoma 13:13 kitabu cha Yohana, Yesu anasema mwaniite mwalimu na Bwana mwanena vema, kwa maana hivyo ndivyo nilivyo. Yaani Yesu ni mwalimu. Sasa Yesu kama mwalimu, siku ya Sabato ambayo kwamba wewe unaenda kanisani, yeye alikwenda kufundisha wapi? Mwalimu wa Kikristo. Yesu alikwenda kufundisha wapi siku ya Sabato? Mike, hebu tuanze Mike, mwalimu msomaji.
Iko sawa tu Mike.
Chukua hii, sikusumbue hiyo tena. Nataka nikuone vizuri. Haya. Mwalimu, wacha kile mtu apige wapito wake. Haya.
Yes, ulikuwa unauliza?
Nasema hivi. Siku ya Sabato Yesu alikwenda wapi?
Ndio. Yesu alikwenda wapi? Luka 4:16.
Au barikiwe. Asante.
Safi. Luka 4:16 inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Teremka. Ndiyo. Kama mpatie desturi au hebu fafanua, umetoa andiko, fafanua.
Mimi nimetoa wakati Yesu aliporudi Nazareti, mahali alipolelewa, kwa maana hapo ndipo aliambiwa arudi mahali pale. Na wakati alipoenda
Aliingia wapi?
Wakati ilipofika siku ya Jumamosi, akaingia katika sinagogi.
Ehe. Ubarikiwe. Na hii sinagogi, kwa maana wewe ndio Mkristo uliyosoma Biblia kabla ya sisi. Hii sinagogi ina maana gani?
Kanisa.
Ubarikiwe. Haya maneno ya sinagogi ni kanisa umetoa wapi?
Si kwa Biblia.
Nisaidie.
Nikusaidie. Wacha kwanza nisomee Luka 1.
Nisaidie kwanza.
Ngoja kwanza Luka 1:21.
Haya, msome Luka 1:21.
Luka 1:21.
1:21. 21. Yaani oh Bwana mzuri kweli.
Mzuri sana. Safi. Nasema Luka 1:21. Nasema na wale watu waliokuwa wakimngojea Zakaria wakastajabia kuwawia kwake mle hekaluni. Alipotoka hali hawezi kusema, nao walitambua ya kuwa ameona maneno ndani yake ya hekalu, naye aliendelea.
Hebu mpatie kwanza. Ndugu yangu, hii maneno ya sinagogi ni kanisa, unayo katika Biblia ama hauna?
Ndio.
Mtu wa Mungu anafaa kusema kweli.
Ati ninayo?
Hebu sikiza ukurasa 1229, Biblia ni King James. Nimalizane na wewe, niregeshe kwa mwenyekiti hapa.
Haya, nasema sinagogi.
Ndio.
Sinagogi, maana ya sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Mpe. Biblia imesema sinagogi ni nini?
Hii sinagogi si msikiti ya Wayahudi.
Sasa nani mimi sisi tumeandika Biblia?
Sinagogi si msikiti.
Ni nini?
Ninyi mnataka kunichanganya, lakini mimi
Waislamu takbiri.
siwezi.
Hebu rudia tena, muoneshe Biblia mwalimu. Mwalimu muoneshe Biblia. Mimi nilikwambia. Hata kuchanganywa. Alafu nigeuzie pande hii zaidi nyingine hiyo.
Hii hapana. Hii hapana. Haya.
Wacha tusome hiyo Luka. Ambaka anasema hii hapa.
Soma ya Luka 4:16 kama iko sawa.
4:16 Luka. Safi. Luka 4:16 kwa wale wenye kuandika. Yaani Biblia imekataa.
Lazima akatae.
Safi, nasema Luka 4:16. Nasema akaenda Nazareti, hapa alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Desturi ya Yesu siku ya Sabato alikwenda wapi?
Aliingia sinagogi.
Ni kweli.
Ni kweli.
Kwa hivyo Biblia inasema kweli.
Aliingia sinagogi.
Kwa hivyo Biblia yetu inasema kweli.
Na si nimekujibu aliingia nini?
Sinagogi.
Sinagogi.
Na hiyo sinagogi ni nini?
Sinagogi ni nini? Waefeso 1:23.
Asante. Okay.
Haya.
Mwalimu, Ikisema ni kanisa usimame hapo.
Mnaam. Haya, Waefeso 1. Anamkamata Paulo. Waefeso 1 kwa wale wenye kuandika.
Inasemaje?
Waefeso 1. Wacha nimkamatie.
Unajua leo siku ya kuinjika hata kama Maliza haraka.
Haya, ni kweli. Wacha nimkamatie tu Waefeso. Jana katabu kadogo Waefeso.
Ajitetee kwanza.
Ajitetea kwanza huonekana na haki. Lakini jirani yake akimchunguza.
Naona kweli kitabu kadogo Efeso. Soma haraka basi.
Katabu kadogo kweli wa Efeso.
Timotheo.
Safi, niko pale kwenye kitabu cha Safi, wa Efeso
Wagalatia, wa Efeso.
23.
1:23. Nasema ndilo mwili wake mkamilifu wake anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Ndio.
Basi
Hebu mpatie ndugu yangu.
Ndio.
Kiswahili lugha nyepesi, ndio mdomo wetu sisi. Sawa eh? Sinagogi ni nini? Umesema ni kanisa.
Haya,
Sasa wapi katika Biblia sinagogi ni kanisa ipo?
ni wapi sinagogi ni kanisa? Si ndio nataka nikujibu hiyo?
Si nilikuwa nangojea.
Mathayo 16:18.
Ubarikiwe.
Waefeso haijamsaidia.
Waefeso bado.
Haijamsaidia. Wacha tuangalie Mathayo.
Wewe ndiwe Petro, najua mwamba huu Hebu msomee.
Utajenga kanisa langu. Sasa tunasema Mathayo 16:18 kwa wale wenye kuandika. Nasema nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu Nitalijenga kanisa langu.
Ndio. Ndio. Mpe. Sijakuuliza kanisa litajengwa, nimekuuliza nini maana sinagogi?
Sasa kanisa, nimekujibu ni kanisa.
Kanisa.
Hata Petro aliambia Yesu, na juu ya mwamba huu nitaujenga kanisa, na Yesu aliingia wapi? Si ni sinagogi?
Ina sinagogi ni nini?
Na sinagogi si ni kanisa?
Rudia tena mwalimu, Biblia iseme sasa.
Sinagogi
Kanisa imeanza zaidi ya miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni.
baada ya Yesu tena Rome,
Tena kanisa la mwalimu, niwaachie tu kazi hapa kidogo. Kanisa lenyewe limejengwa Roman Catholic, kule nini? Kule Vatican City ndio kanisa la kwanza.
Vatican.
Unaona kanisa la SDA limeanza juzi, limeanzishwa Marekani na mwanamke anaitwa Helen G. White. Kama una habari, habari yetu tutakupa leo. Mwalimu teremka.
Safi. Sinagogi, maana ya sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ndiyo. Ala, kumbe sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Sasa tumalize huko upande wa Sabato, mpatie. Ndugu yangu, wewe ni Mkristo ama wewe ni SDA?
Yes. Yote Mkristo, Mwislamu.
Yote. Wewe unaamini Mungu ni wangapi?
Tusiende.
Tunakuja.
Sisi tulikuwa upande ya Sabato, na ukitaka mada ya Mungu ni wa wapi, ni wangapi, kama ni kesho tuiweke kesho.
Subiri. Subiri. Leo tunamaliza mkutano ndio nakwambia hivi, nakuuliza hivi, subiri. Nauliza hivi, katika imani yetu sisi kama Waislamu, kabla ya Sabato na mambo mengine, tunaamini Mungu ni wangapi?
Ni moja.
Na wewe unaamini Mungu ni wangapi?
Ni moja.
Sasa si unaona kwani singekuwa kazi rahisi?
Wewe swali yako ulikuwa unamaanisha nini?
Wewe unaamini kuna Mungu wawili?
Kuna Mungu wawili kwa sababu Yesu Kristo ako na uungu wa baba yake.
Saidi, umesikia haya maneno?
Umesikia? Yesu Kristo ako na uungu wa baba yake. Hata akiitwa Mungu hakuna makosa.
Ala, kwa hivyo wewe una Mungu wangapi?
Yeah?
Una Mungu wangapi?
Ati niko na Mungu wangapi? Mimi si makosa kuita Yesu Kristo Mungu. Sikiza, Mungu mwenyewe anaita Yesu Kristo Mungu. Waibrania 1 mstari wa 8, soma.
Haya, mpatie. Mpatie.
Waibrania.
Nilikuwa lazima tuchokore kidogo.
Waibrania ni vizuri kabisa, lazima ni tuweke chini. Waibrania 1,
Waibrania 1 mstari wa 8.
Waibrania 1:8 kwa wale wenye kuandika. Waibrania 1:8.
Yaani ndugu yetu anatuambia Yesu ni Mungu, kwa hivyo una Mungu wawili.
Sasa inasema Waibrania 1:8 inasema, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni chake milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Ndio. Ndio. Haya, mpatie kipaza sauti. Kwa hivyo leo unadhihirishia watu wa Mogotio ya kwamba Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Very good.
Ya, wakiita Yesu ni Mungu kwa mjibu wa maandiko.
Asikatai, haya mambo yako ni mazuri. Nakuuliza, kwa hivyo Mungu ni wangapi?
Ya.
Wawili.
Ya.
Mpe huyo. Baba, tumuulize Yesu mwenyewe.
Naam. Naam.
Marko 12:28.
Marko 12:28 kwa wale wenye kuandika. Kitabu cha Marko 12 aya yake ni ya 28 kwa wale wenye kuandika. Nasema niko pale Marko 12:28 kwa wale wenye kuandika.
Ndio.
Nasema, na mmoja wapo wa waandishi akafika akawasikiliza wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Ndio. Ndio. Akawasikia akisemezana naye, amefanyaje? Ndio. Ndio. Maliza.
Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia ewe Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ni mmoja.
Ndio. Bwana. Ndio. Mpe. Yesu anasema Bwana Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Ni moja.
Na wao wanasema ni wangapi?
Ni wawili.
Sasa wewe na Yesu tufuate nani?
Mimi na Yesu tumfuate nani?
Wewe ngoja, wewe na Yesu, ngoja subiri. Wewe na Yesu tufuate nani?
Tumfuate nani? Yohana 10 mstari wa 30.
Aya, msome tufuate nani? Msome.
Yohana 10 yani andiko ametoa Yohana 10 mstari wa 30, Yohana 10:30 kwa wale wenye kuandika.
Inasemaje?
Safi, Yohana 10:30 niko pale nasema, mimi na Baba tu moja.
Ndio. Mpe.
Mimi na Baba ni kitu moja.
Si kitu kimoja tu.
Tu Tu moja, si ndio?
Tu umoja. Tu umoja. Unaona bana?
Umoja.
Subiri, subiri. Mimi na Saidi tu umoja. Si kwamba sisi ni kitu kimoja.
Hapana,
Hapana, tu umoja, tuko pamoja.
Acha kuharibu hiyo.
Ampatie hiyo. Sasa Yesu anasemaje mwalimu?
Naam.
17:3 Yohana.
17:3 Yohana. Yesu anasema 17:3 Yohana.
Inasemaje?
Nasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee.
Ndio huu. Teremka. Wa nini? Mpe. Ukisikia pekee kuna mwingine? Very good. Mpe, unaweza kuelewa. Teremka.
Ngoja.
Wacha malize.
Hebu rudia penye ulikuwa unasema.
Nasema hivi, ukisikia pekee kuna mwingine?
Pekee. Mungu wa pekee. Sasa hapo hebu soma hapo.
Safi 17:3 Yohana nasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Ndio. Nani? Na Yesu Mpe. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Na Yesu Kristo aliyetumwa na nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Alitumwa.
Alitumwa na Mungu.
Tulia.
Ni sawa.
Subiri.
Hakuna haraka.
Okay, Yesu ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu.
Sio nani?
Si Mungu.
Yesu, sikiza. Yesu kwa kuingia kwake kukua Mungu, unaona? Kwa kuingia kwake kukua Mungu.
Wewe umetuambia Yesu ni Mungu. Sasa unamshusha daraja unasema ni mwana wa Mungu.
Sikiza. Yesu kuitwa Mungu kwa sababu wewe venye uko hivyo, uko na jina ya baba yako ama una?
Babangu kwa nini nikose?
Alafu sasa Yesu ako na uungu wa baba yake, ndio maana anaitwa Mungu.
Sasa Okay, wacha nikuulize. Wewe unasema Yesu ako na jina ya nani?
Ya baba yake.
Mpatie huyo. Qur'ani Suratul Maryam 19 aya 30.
19:30. Bismillahirrahmanirrahim.
Ndugu yangu ameona Yesu kumuita Mungu itakuwa nini? Akamshusha Yesu daraja.
Akamshusha.
Akasema tena ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Sasa mwana wa Mungu utapatia.